Sabato.
Nzema.
Kwa salama.
Salama.
Zaburi 95. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme juu ya miungu yote. Mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya na mikono yake, iliumbwa nchi kavu. Njoni, njoni tumwabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watoto, na sisi tu watu wa malisho yake, na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Mungu alibariki neno katika jina la Yesu, amina. Niwaalike tuweze kupiga magoti kwa ajili ya kuomba. Hebu tupungiane. Amina. Unajua ni siku nyingi kidogo, miezi kadhaa imepita, na hatimaye yake sasa leo na mimi tena nimepata nafasi ya kusimama hapa. Yaani unajua kuna wengine tulikuwa tuonani nao na wengine nilikuwa nikikutana nao kule mitaani wanasema mtumishi vipi, au mwendo umeumaliza? Nasema mimi niko, kuna sehemu moja panaitwa Bitulana. Haleluya. Jana nilipokuwa kule wakati wa kufungua Sabato, nikawaambia kesho nitasali Kanyamahera. Wakasema ukienda uwasalimie watu wa Kanyamahera. Kwa hiyo watu wa Bitulana wamewasalimia sana. Wangapi wanapokea salamu? Wangapi wanasema sisi hatujapokea salamu? Wangapi wanasema hivyo hivyo? Na wangapi wanasema umo umo? Kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake. Lakini pia ninafurahi kuabudu katika siku ya leo katika Sabato kwa namna fulani Mungu ameweza kunijalia na mimi niweze kusimama ili aweze kunitumia kwamba nilete kile ambacho anatamani leo kila mmoja akisikie. Kwa hiyo Mungu ana makusudi yake. Na niseme kwamba unapokuwa ukijiandaa kwa ajili ya safari, unapokuwa ukijiandaa kwa ajili ya safari, unaandaa begi, unaandaa na nguo, unasema naenda wapi? Safari. Hiyo yote inakuonyesha ni kwamba unatoka sehemu moja unaenda sehemu. Watu wa nimeshazoea Bitulana. Yaani ni kitu ambacho kimeshanikaa sana hicho. Kwa hiyo ndugu zangu, nikiwaita watu wa Bitulana msishangae. Haleluya. Kwa sababu nimeshazoea. Kila nikisimama pale tukizungumza, watu wa Bitulana mpo, tupo. We. Sasa na nyinyi nikija nikasema watu wa Bitulana mpo, itikieni kwa imani. Haleluya. Ni mle mle. Malizia wewe ni wapi? Mle mle. Haleluya. Kwa sababu ni familia moja. Shida tu ni kwamba tumetenganishwa na majina, lakini familia bado ni hiyo moja. Unapokuwa ukiandaa safari, umechukua begi, unatembea. Wakati mwingine unawaza kwamba naenda stendi kupanda gari kwa ajili ya safari. Na wakati mwingine kama stendi iko mbali, unasema sasa nitafute bodaboda. Bodaboda akishakuchukua na kupeleka stendi.
Unaingia kwenye gari au kwenye basi kwa ajili ya safari. Unaanza safari ukiwa na imani ya kwamba unakokwenda unaenda kuonana na wale ambao labda kwa muda mrefu hukuonana nao, labda kwa muda mrefu umetengana nao. Ni safari ya maandalizi. Unaenda ukiwa na shauku ya kwamba wenda nitaenda nikutane na marafiki zangu wa muda mrefu, unatamani kuwaona. Niwaambie ya kwamba Wakristo wenzangu, tuko kwenye safari. Haleluya. Safari yako umeipanga vipi? Umejiandaaje katika safari yako? Na wakati mwingine tunapokuwa tukitembea tunaenda, wakati tunasema fulani nisindikize, labda kama kuna shida fulani imetokea, naambia nisindikize bwana, nisindikize. Tunasindikizana kwa ajili ya safari. Sasa swali la msingi, umejiandaaje kwa safari yako? Umejiandaaje kwa safari yako? Waimbaji, Mungu awabariki sana. Unajua huu wimbo na mimi nilikuwa nimeukumbuka, ni muda kipindi na mimi niko humu, si ndio Adamu? Na mimi nilikuwa naimba huo huo kwamba je, nanga yako iko nini? Je, nanga yako iko salama? Ni swali hilo. Au nanga yako umeiweka wapi? Nanga yako umeiweka wapi? Ni swali. Kila mmoja ajioji tu. Asubuhi ya leo ninatamani kupitia uweza wa Roho Mtakatifu tuangalie somo fupi sana ambalo kupitia Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu mwenyewe aweze kutusaidia na kuelewa. Aweze kutusaidia na kuelewa. Na kabla hatujaendelea, niwaalike tufumbe macho kwa ajili ya kuomba. Baba yetu, Mungu wetu, wewe ambaye na yake tia puani pumzi ya uhai na tukawa viumbe hai, na hatima yake leo tumekuja katika siku ya Sabato, siku ambayo uliiweka wakfu kwa ajili ya kulikumbuka na kwa ajili ya kukumbuka uumbaji wako. Katika ibada hii ya leo, Yesu, nena nasi, tuongoze yale ambayo unatamani tuweze kuyasikia. Baba, nenda ukazungumze nasi, kila mmoja kwa namna ya uelewa wake ambayo yuko nao. Yesu, nenda ukamtafsirie, kwani tumeomba na kuamini ni katika jina lako Yesu, amina. Kitabu cha Matendo 1, pate mtu ambaye atanisomea Matendo 1 kuanzia lile fungu la kwanza. Kitabu cha Matendo 1 fungu la kwanza anasema, kitabu kile cha kwanza nalikuandikia nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua. Pigia mstari hapo. Wale mitume aliofanyaje? Aliowachagua. Twende fungu la 12. Hiyo hiyo Matendo 1:12. Anasema, kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mizeituni, uliko karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa, Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomasi, Bartholomayo na Mathayo, Yakobo Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hata wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Siku zile akasimama Petro katikati yao, kati yao ndugu, jumla ya majina ilipata 120. Akasema, ndugu, ilipasa andiko litimizwe alilolinena Roho zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari ya Yuda aliyewaongoza wao waliomkamata Yesu, kwa sababu alikuwa amehesabiwa pamoja na sisi, akapata sehemu ya huduma hii. Basi mtu huyu alinunua konde kwa ijara ya udhalimu, akaanguka kwa kasi, akapasuka matumbo yake yote akatoka. Ikajulikana na watu wote wakao Yerusalemu, hata konde lile likaitwa kwa lugha yao Akeldama, maana yake konde la damu. Kwa maana imeandikwa katika chuo cha Zaburi, kikao chake na kiwe ukiwa, wala asiwepo mtu mwenye kukaa humo. Tena usimamizi wake hautwae mwingine. Basi katika watu waliofuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, kuanza tangu ubatizo wa Yohana na hata ile siku alipochukuliwa kwetu kwenda juu, inapasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi. Wakawaweka wawili, Yusufu aitwe Barnabas, Barsaba aliyekuwa na jina la pili Yusto, na Mathia. Kisha wakaomba wakasema, wewe Bwana ujuaye mioyo ya watu wote, tuonyeshe ni nani uliyemchagua kati ya hawa wawili aishike mahali katika huduma hii na utume huu alioukosa Yuda, aende zake mahala pake mwenyewe. Wakapiga kura, kura ikamwangukia Mathia, naye akahesabiwa kuwa pamoja na mitume 11. Haleluya.
Amen.
Bwana alibariki neno lake katika jina la Yesu.
Amen.
Haujanielewa. Yaani Bwana alibariki neno lake kama atakavyolitafsiri katika jina la Yesu. Katika Matendo tunapata mwandishi ambaye ni Daktari Luka anaanza kuandika habari ya kupaa kwa Yesu. Anaanza kuwaambia wanafunzi kwamba Yesu baada ya kufa atafufuka, na amekufa amefufuka. Lakini baada ya hayo yote anaelezwa katika siku zile ambazo Yesu baada ya kufufuka anakaa na wanafunzi wake siku 40. Yaani baada ya kufufuka anakaa na wanafunzi wake siku ngapi? 40. Lakini kwa kipindi chote ambacho anatembea nao akiwafundisha, anatembea nao akiwaelekeza, ndani ya miaka 3.5 Yesu yuko pamoja na wanafunzi wake. Hiyo sio hoja. Hoja ni hii: kwa nini Yesu anawaita hawa mitume? Ukiangalia katika kitabu cha Mathayo, anaeleza namna gani ambavyo Yesu aliwaita mitume hawa. Anasema ya kwamba alipokuwa akitembea kando kando ya bahari, akamwona Petro, akamwona Simoni, akamwambia Bwana nifuate. Hiyo ni Mathayo anazungumzia hivyo. Lakini Luka pia naye anazungumzia habari hiyo hiyo, wanaungana. Lakini ukienda katika kitabu cha Marko 3 fungu la 13, naye anasema Yesu akapaa, akaenda mlimani, akakaa mlimani, akawaita wale ambao aliwataka, akawaita wale mitume aliowafanyaje? Marko yeye anaandika hivyo. Lakini ukiangalia katika mtiririko Huu wa Biblia tunaona kwamba namna ambavyo Yesu anawaita hawa wanafunzi ni namna tofauti. Na ukiangalia moja kwa moja anawaita watu ambao kwa namna fulani sio wakamilifu. Sio wakamilifu. Kulikuwa kuna wavuvi humo, kulikuwa kuna watoza ushuru humo, sio wakamilifu. Anawaita. Na sasa anaenda sasa katika kitabu cha Matendo, sasa anaeleza kwamba sasa Yesu ameshafufuka, amewatenga hawa rasmi kwa ajili ya kazi yake ya mitume. Nataka nikuambie hiki, hebu nisikilize. Wakati Yesu anakufa, alikufa akiacha wanafunzi 11. Halo?
Yes.
Watu wa Kanyamaira mpo? Mmeondoka?
Tupo.
Mpo? Yaani wakati Yesu anaenda kufa, anaacha wanafunzi 10 na wangapi? 11. Ina maana Yuda tayari alikuwa ameshafanyaje? Ameshakufa, amejinyonga, amekufa. Yuda akaenda kumsaliti Yesu. Sasa Yesu anakuja, anafufuka, anakuta wanafunzi wako 11. Sasa anawaita kwa ajili ya kuwapatia uzoefu mpya. Anawaita na kanao. Na baada ya kuwa amepaa sasa, Petro tunavyofahamu habari zake, alikuwa ni mwanafunzi ambaye ni kiherehere, si ndio? Wale viherehere tupungiane, haleluya. Hawapo. Kwa kiherehere kwa Yesu. Kuna mmoja alisema kwamba ukiwa chawa kwa Yesu ni sawa. Yaani ukiwa chawa mbinguni ni sawa. Ni sawa. Yaani kiherehere kwa ajili ya neno la Mungu ni sawa zaidi kuliko kuwa kiherehere wa wapi? Ila mimi sijasema. Haleluya. Petro anasimama mbele ya wale wanafunzi wenzake, anaanza kuwahadisia habari za Yuda. Anawaambia, jamani, tulikuwa na mwenzetu ambaye ni nani? Yuda. Lakini mnafahamu habari zake kwamba Yuda huyu baada ya kuwa amemsaliti Yesu na akaenda akachukua vipande 30 vya nini? Hivi hawa watu wapo au wameondoka? Yuda alimuuza Yesu kwa vipande vingapi? Kumbe mpo. Mimi nikajua tayari mmeama. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukawa unamwangalia mtu na yeye anakuangalia kabisa. Na wakati mwingine unaweza ukasema jambo mpaka katikisa kichwa namna hii. Sema kumbe usifikiri kwamba amekuelewa. Isipokuwa anawaza, hivi kweli fulani kabisa, yule fulani yule ndo namuona hapa. Wakati mwingine anasikitika. Wakati mwingine anasema hivi yale maharage yangu kweli sikuyapata kweli. Huko anafanyaje? Na wakati katika mawazo hayo mpaka anasikia hivi kweli. Kumbe unadhani amekuelewa. Kwa kila mtu anapozila. Kila mtu anapozila. Kwa hata wakati tunazungumza hivi unaweza ukaona niangalia, kumbe kuna vikao vinaendelea kwenye kichwa chako. Hiyo ipo. Ila nikwambie tu ya kwamba amisha mawazo yako kwa dakika chache. Sikiliza neno hili. Amisha. Yaani nikwambie hivi, hizi shida za duniani hapa hazitakoma. Yaani tunakoelekea huko lipo pagumu kuliko tunakotoka. Si maandiko yamesema? Au nyinyi mnasomaje rafiki zangu? Si Biblia imenena? Yaani tunakoelekea ndio kugumu zaidi zaidi ya hapa. Siwatishi. Ni maandiko yamesema. Haleluya. Mimi siwatishi. Baada ya Yuda kuwa anaelezea habari za, baada ya Petro kuwa anaelezea habari za Yuda, sasa anasema jamani, yani ni lazima mitume wawe 12. Yaani anachowaambia wale wenzake, wanafunzi wenzake, anawaambia japokuwa Yuda amemsaliti Yesu na amekufa, piga ua garagaza, lazima tuwe 12. Kwa mujibu gani? Katika kitabu cha Ufunuo 21 anasema ile misingi ya mbinguni ina milango mingapi? 12. Kwa hiyo kama wangekuwa 11, Je, ingekuwaje? Kwa Petro anajua huu nabii, anawaambia jamani, ni lazima tutafute mwingine. Na ninachotaka kukuambia ni hivi, kati ya wanafunzi 11 wote walikuwa Galilaya, wote wa Galilaya, isipokuwa mmoja ambaye ni Yuda, sio Mgalilaya. Kwa ukiwaangalia ni kama vile kuna seti ya ndugu hapa, huyu ni ndugu yake na huyu, huyu ndugu yake na huyu. Na ndio maana wakati ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo anasema kwamba akawaita. Yaani huyu alipomuona Yesu akamwambia ndugu yake, twende ukamuone Masihi. Yaani ni seti ya ndugu hao wameitana. Sasa Yuda, Petro anasimulia hayo. Na baada ya kusimulia anasema sasa jamani, ni lazima tutafute mtu mmoja ambaye atachukua nafasi ya nani? Nafasi ya Yuda. Lazima tutafute. Wakawaweka watu wawili, Mathia pamoja na nani? Na Yusufu. Na baada ya kuwaweka hawa sasa wanaenda kupiga kura. Wakasema sasa kabla ya kupiga kura ni lazima tuombe kwanza. Wanamuomba Mungu ili awaongoze ni yupi ambaye anafaa kuwa mwanafunzi. Kura inamwangukia Mathia. Kwa nini anaeleza habari hizi? Anaeleza habari hizi akimaanisha kwamba katika kazi ya utume, katika kazi ya utume ambayo tumeitiwa, ambayo waanzilishi wake hawa wakati wanakutana na mateso makali, wakati wanatembea huku na kule kwa ajili ya kuipeleka Injili, mitume hawa, ndio wajibu ambao tumeitwa mimi na wewe leo. Wewe mama fulani, acha kulala, amka. Acha kulala, amka. Yaani Mungu akubariki. Wakati mwingine labda unatuombea. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni hiki. Ukisoma katika Yohana 1 fungu la 35. Hebu soma Yohana 1 fungu la 35. Nasemaje?
Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Tarudia. Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Akamtazama Yesu akitembea, akasema, "Tazama mwana-kondoo wa Mungu." 37. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, "Mnatafuta nini?" Wakamwambia, "Rabi," maana yake mwalimu, "unakaa wapi?" Akawaambia, "Njoni nanyi mtaona." Wakaenda kaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, "Tumemwona Masihi," maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, "Wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa," tafsiri yake Petro au jiwe. Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, "Nifuate." Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, "Tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti." Nathanaeli akamwambia, "Laweza neno jema kutoka Nazareti?" Filipo akamwambia, "Njoo uone." Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, "Tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake."
Amina. Amina.
Ukiangalia katika kitabu hiki cha Yohana, ni bado ni mwendelezo wa namna ambavyo wanafunzi wa Yesu waliitana. Ni namna ambavyo kila mmoja alipokuwa anaitwa alimtafuta mwenzake kwa ajili ya kumuita. Sasa asubuhi ya leo nataka tutafakari mambo machache. Mambo machache. Jambo la kwanza ambalo tunataka tutafakari ni hili. Kila aliyeitwa aliita. Kila aliyeitwa na alifanyaje?
Aliita.
Swali, je, wewe umemuita? Yaani baada ya kuwa wewe umepokea imani hii, ukapokea ukatambua ya kwamba yupo Yesu Masihi, jinsi ambavyo Simon anamwambia ndugu yake, twende ukamuone yule Masihi, twende ukamuone Yesu. Je, na wewe umewaita ndugu zako? Umewaita? Sawa, wewe ni Muha kama Muha. Je, Waha wenzako wanafahamu kwamba yupo Yesu ambaye anaokoa? Sawa, wewe ni Mjita. Je, Wajita wenzako umewaambia? Sawa, wewe ni Mkurya. Je, Wakurya wenzako umewaambia habari za Yesu? Au ulipoitwa ukaja mwenyewe? Yaani ukiangalia Yesu anawaita wanafunzi, lakini hawakutaka kwenda wenyewe. Anaamua kumtafuta ndugu yake, anaamua kuwatafuta marafiki, anasema twendeni tukamuone Masihi. Wewe umeita wangapi? Jiulize. Hebu muulize mwenzako, ule kanaye tu karibu, muulize umeita wangapi, alafu sio nitakwambia. Muulize.
Umeita wangapi?
Enoki sijaona unamuuliza bwana, muulize. Sura sitakwambia. Umeita wangapi? Umewaita wangapi kwa Yesu? Wewe ambaye umebatizwa na ukaijua imani ya Waadventista wa Sabato, je, umefanya nini kuwaita wengine? Umefanya nini? Au baada ya kuwa umepokea hii Injili, baada ya kuwa umepokea hii imani, ukaamua kuja kukaa na ukatulia, hakika yake utadaiwa. Utadaiwa. Mfano mzuri tunauona katika Biblia. Kila ambaye Yesu alisema nifuate, hakumfuata peke yake, bali aliamua kumtafuta na ndugu yake amfuate. Sasa kama wewe Yesu amekuita akakwambia njoo unifuate, na wewe unaamua kumfuata Yesu mwenyewe bila kuambia ndugu zako, hakika yake damu yako itadaiwa. Itadaiwa. Huo ndio ukweli. Utadaiwa na utatoa hesabu kwa nini wewe ambaye umeitwa au kuwaita wengine. Utadaiwa. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kujiuliza kwamba nimeitwa kukaa au nimeitwa kwa ajili ya kuwaita wengine. Wewe kama mwanafunzi wa Yesu, wewe ambaye ni taifa ambalo limeteuliwa, wewe ambaye Kristo amekupa neema ya kujua ukweli, umeitwa na wewe waite wengine. Haleluya. Waite wengine. Sio kwamba mpaka uende njiani uanze kuwaita njooni. Unaweza ukawapelekea hata machapisho ukawaita. Unaweza ukawapelekea hata habari njema ya Yesu ukawaita. Peleka habari njema kwa watu wengine. Waite wengine kwa Yesu. Haleluya. Waite wengine. Wanafunzi hao mimi nilipenda sana nilipokuwa nikisoma kitabu hiki, kwamba huyu anaambiwa nifuate, aishi mwenyewe akasema, kuna ndugu yangu, ngoja na yeye niende kwake nimwambie twende ukamuone nani? Ukamuone Masihi. Kazi kwako. Jiulize, umeita au umeita? Na nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu ambacho tumepewa katika dunia hii kama kufanya kazi ya Injili. Kazi zote zitakoma, lakini kazi ya Ya kuwaita wengine kwa Yesu ndiyo kazi ambayo sisi tumepewa. Yaani kataa kubali, ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Yaani usijifurahishe kuwa msabato jina. Usifurahi kwamba sasa mimi ni msabato. Wafanye wengine nao wawe wasabato. Haleluya. Mwalimu vipi? Hapo sawa. Fanyeni kazi zenu, usiku si mbali. Kesheni saa zenu, vumilieni. Kwa Yesu tumikeni na hiyo Injili sana, wahubirini watu wa mbali. Fanyeni kazi zenu, giza yasogea, na wengi wenzi wenu wamo gizani. Msipoteze moja dakika ni hizi, Bwana atarejea. Fanyeni kazi zenu, hivi jua lachwa. Wote walio kwenu wapenda Mungu. Na sisi, sikia hii sentensi, na sisi tumjuae na tuwafundishe, ili Yesu ajaye tumfurahishe. Jambo la pili, hatukuitwa kwa ukamilifu wetu, bali kwa udhaifu wetu ili atukamilishe. Yaani wapendwa, iko hivi, hatukuitwa tukiwa ni wakamilifu, tumeitwa tukiwa ni wadhaifu, tumeitwa tukiwa tumechafuka. Anapotuita ni maana ya kwamba anahitaji atukamilishe. Wale wanafunzi ukiangalia, wengi wao walikuwa ni wavuvi, wengi wao watoza ushuru ambao walikuwa ni wezi tayari. Wavuvi tunajua kauli zao kwamba wakati mwingine wana matusi tu, hawana kauli nzuri, lakini Yesu ndiye anawahitaji, anawaambia njooni, kwa sababu ninataka niwakamilishe. Hatukuitwa kwa ukamilifu wetu, kila mmoja ana mapungufu, lakini katika mapungufu hayo, je, unakamilishwa au umekataa kukamilishwa? Sawa, umeitwa ukiwa ni mchawi, Yesu anahitaji kukukamilisha. Je, utaacha uchawi? Umeitwa ukiwa ni mwizi, Yesu anapokuita anahitaji akukamilishe. Kubali kukamilishwa. Haleluya. Kubali kukamilishwa. Kila mmoja ana madhaifu yake. Kila mmoja ana madhaifu yake. Hakuna ambaye ni mkamilifu, wote tuna madhaifu. Kwa hiyo kama ukihitaji Yesu akukamilishe, Yesu wakati anakunyoshea mkono anasema, mwanangu njoo. Njoo kwa sababu najua ninakokutoa na ninahitaji nikuumbe, nikutengeneze kuwa kiumbe kipya. Kubali kutengenezwa. Kubali kutengenezwa. Usiwe kama choroko. Choroko, kuna vichoroko vingine haviivagi. Si mnavijua? Yaani unaweza ukachemsha na kuchemsha akafanyeje? Akaivi. Halo, tupungiane bwana. Haleluya. Akaivi. Utachemsha mpaka utamaliza mkaa, lakini akafanyaje? Akaivi. Yaani ni kwamba utahubiriwa, kwa sababu Mungu atashuka mwenyewe kwamba aanze kukuhubiri. Hiyo haipo, haitatokea kwa dunia hii, haitatokea. Anawatumia watu hawa hawa ambao unaona kabisa kweli ni wadhaifu, kweli ni wadhambi. Anawatumia hawa hawa kwa ajili ya kutukamilisha sisi wengine. Mungu anatumia watu kwa ajili ya wokovu wa watu wengine. Sasa utakapokuwa unasema yule yule, haya sasa sijui unahitaji kukamilishwa au unahitaji kubomolewa. Hatukuitwa kwa ukamilifu wetu, alituita ili atukamilishe. Jambo la tatu, tumeitwa tofauti. Ni busara kufurahia tofauti hizi tukidumisha umoja wetu. Yaani niwaambie ndugu zangu, hapa wote tuko tofauti, hatutafanana hata siku hii. Yaani mimi unaponiona na unapomuona Adamu ni tofauti.
Na mimi ninachokiwaza ni tofauti na anachowaza Adamu. Wakati mwingine mimi nawaza kitu kingine hapa, ila yeye anaweza kuwa anawaza chakula, lakini sio Adamu huyu. Haleluya. Adamu, tupungiane bwana. Yaani kile ambacho unafikiria wewe sio anachofikiria mwingine. Kila mmoja anafikiria chake. Tuko tofauti. Sasa tumeitwa tukiwa tofauti. Ni busara kuvumiliana katika utofauti wetu. Ni busara. Yaani usije ukajiona mimi ni bora kuzidi mwingine. Usije ukajiona kwamba mimi sasa ni mtakatifu kuzidi wengine. Hapana. Kila mmoja ameitwa. Yaani iko hivi, niwaambie ndugu zangu. Yaani hata maumbile sasa, hata maumbile hatufanani. Yaani wewe ulichopewa na Mungu na mimi nilichopewa ni tofauti. Yaani karama ambayo Mungu amekupatia na aliyonipatia mimi ni tofauti. Na ndio maana kuna waimbaji itafika wakati wataimba, kuna wahubiri itafika wakati watahubiri. Tumetofautiana katika karama. Si hata wewe mwenyewe unaona, si kuna wengine ni weupe lakini kuna wengine ni weusi kama watu gani? Kama Wajaluo. Haleluya. Wajaluo tupungiane. Iko hivyo. Kwa tuko tofauti. Haitatokea hata siku moja tukafanana. Sasa katika utofauti hii tudumishe umoja wetu wa kuifanya kazi ya Mungu. Atakapoleta wazo, bwana mimi nimewaza hiki, ili kazi ya injili iende, ni lazima tufanye hivi. Pokea na wewe chakata na la kwako, ili kazi ya Mungu ifanyeje? Isonge mbele. Haleluya. Tumeitwa tofauti. Tofauti kabisa. Tofauti. Laiti kama tungefanana akili moja. Nilimsikia mchungaji mmoja akisema kwamba ukiona familia yoyote ambayo hawana migogoro, yani hawatofautiani ndani ya nini? Ya familia, ujue ni watu gani wanaishi.
Mabwege.
Ni sentensi tata fulani hivi, si ndio? Nadhani mshaisikia hata nyinyi.
Yeah.
Ni tata fulani hivi. Anasema yani ukiona watu wawili mume na mke wanaishi na watofautiani, jua kwamba hapo wanaishi mataira wangapi?
Eh. Wawili.
Kwamba kila kitu ni nini?
Ndio.
Kila kitu ni nini?
Ndio.
Leo tunalala chini.
Ndio.
Malizia basi. Leo tunalala chini.
Ndio.
Leo hamna kupika.
Ndio.
Leo ni hivi na hivi.
Ndio.
Kila kitu ni nini?
Ndio.
Ujue hao ni watu gani?
Wacha Mungu hao.
Kwa tuko tofauti. Hata katika kazi ya Mungu ni lazima tutakuwa tofauti, lakini tudumishe umoja wa Waadventista wa Sabato. Haleluya. Katika utofauti wetu tusigombane. Tusigombane. Na ndio maana wanafunzi hawa walipoitwa wakakubali kukaa pamoja. Wanakubali kuipeleka kazi ya Mungu pamoja. Wanasema sasa tunaanzaje? Kabla hatujaanza ni lazima tumpate mwingine ambaye ataziba gap la mwingine. Wanaenda pamoja. Jambo la tatu. Jambo la nne. La nne.
Mm.
Kuna nyakati tunahitaji uzoefu mpya. Yaani kuna wakati unahitaji upate uzoefu nini?
Mpya.
Mpya. Yesu anatembea na wanafunzi wake miaka 3.5 akiwafundisha, wakiona anayoyafanya, akiona yale ambayo kila kitu anakifanya. Anaona fua wafu, wanaona kabisa ameponya wagonjwa, wanaona kila kitu ambacho Yesu anakifanya. Lakini kwa wakati ule hawakuweza kuwa na uzoefu mpya. Na nataka nikwambie hivi, laiti kama Yesu angefufuka tu na kuondoka, tusingekuwa na mitume. Maana baada ya Yesu amekufa, wakaanza kumkana. Petro anasema, mimi simjui huyu mtu. Wewe sisi tulikuwa tunakuona unaamba, jamani, tuheshimiane. Kila mtu atabeba msalaba wake. Wanamkataa. Wanafunzi wakawa wameparanganyana wote. Na wakati mwingine Petro anasema, sasa kama tulikuwa tunamtegemea ameshakufa, wamemuua, Ni heri mimi nirudi nikavue nini? Samaki. Akuambia wanafunzi kwamba twendeni tukavue samaki. Alisema mimi mwenzenu naenda kuvua nini? Samaki. Kwa sababu kazi aliyoizoea. Kwa nini anahitaji uzoefu mpya? Lakini baada ya Yesu anafufuka, anakaa nao siku 40 akiwapa uzoefu mpya. Na nikwambie, baada ya kupokea huo uzoefu mpya, Petro akasema, sasa ni hivi, Yesu mlimuua, mmempigilia msumari kichwa wapi? Sasa mimi Petro, mimi nisulubisheni kichwa kikiwa wapi? Chini. Ni kwa sababu gani? Amepata uzoefu mpya ambao Yesu amekaa nao siku 40 akiwapa uzoefu mpya. Usifikiri kwamba kanisa la Kanyamahela la mwaka 2023 ndio hilo hilo la mwaka 2024. Ni lazima tukae kutafuta uzoefu mpya. Wewe kama kiongozi lazima ukae mwambie Yesu, nipatie uzoefu mpya kwa ajili ya kuliongoza kanisa. Haleluya. Usisubiri tu ya yaani kila kitu unaona ni mazoea. Yaani ni kawaida. Si tunasomaga, si tulishagaambiwaga. Wewe kuna wakati lazima tupate uzoefu mpya. Kwani wewe unasomaje? Mkumbuke Elia. Elisha anawaambia kwamba bana maji si yanazaa, nchi haizai, inazaa mapooza, sasa maji ni machungu, ndio tufanyeje? Anawaambia leteni chombo kipya. Ni kwa sababu hakutaka kutumia vyombo aseme labda ni vya zamani. Alichokuwa anahitaji kuwafanyia wapate uzoefu mpya. Kubali kupata uzoefu mpya. Usiishi kwa mazoea. Mwambie Yesu, Yesu, ninahitaji uzoefu mpya. Haleluya. Yaani kama uliimba kwaya ya Kanyamahela 2023 kama mimi hapa, sio kwamba nikirudi hapa nitakuta sheria ni zile zile. Lazima utakuta mambo yamebadilika. Tusiishi kwa imani ya mazoea. Haleluya. Imani yako iangalie. Iangalie. Kila siku tafuta kupata kitu kipya kutoka kwa Mungu. Haleluya. Haleluya jamani. Mpo? Yaani mbona mmechoka sana? Tunamalizia. Katika uzoefu huu mpya, kila mmoja anahitaji kumwomba Mungu ili aweze kumpatia uzoefu mpya. Jambo lingine ambalo tunajifunza hapa, unajua hapa tunaongelea kitabu cha Matendo. Haya ninayosema yote yako kwenye Matendo hapa. Ukisoma vizuri ni lazima utaijua. Jambo lingine, usilete malingo kwa Yesu, ana watu wengi. Haleluya. Usilete malingo kwa Yesu, ana watu wengi. Yaani usijione kwamba mimi ndiye mwenyewe, bila mimi kuwepo kazi ya Mungu haiendelee. Nani alikwambia? Yaani ni hivi, kazi ya Mungu itaendelea uwepo usiwepo, ile itafanyeje? Itaenda. Na kazi ya Mungu haijawahi kukwama na haitakwama milele. Usilete malingo kwa Yesu. Wakati Yesu anaingia Yerusalemu, wale Mafarisayo wakamwambia, Yesu, hao wanafunzi wako wanatupigia kelele, hebu wanyamazishe wasitupigie kelele. Yesu akawaambia, wakinyamaza hawa, wakinyamaza hawa, hata mawe yatapiga nini? Kwa hata sisi tukisema tunyamaze, tusihubiri habari ya Mungu, ninakwambia hivi, kazi ya Mungu haitakwama, hata miti itaongea. Ni wajibu wako, ni wajibu wangu kuipeleka kazi ya nani? Hubiri Injili. Usilete maringo kwa Yesu. Si kuna ule wimbo wanaimbaga au umeusahau? Unaimbaje ule wimbo? Usilete maringo kwa Yesu.
Ana watu wengi.
Tumalizie wote sasa. Usilete malingo kwa Yesu.
Ana watu wengi, wengine wanapanda milima, wengine wanashuka.
Wengine Hii kwaya ni ya wapi hii jamani? Hii kwaya mbona? Haya. Yesu ana watu wengi. Haleluya. Kwa hiyo usilete malingo kwa Yesu. Yesu ana watu wengi. Yaani kama ingekuwa ni wakati huu sasa Yesu anatafuta mitume. Yaani kama angekuja kwa mfano labda hapa Kanyamahera akaanza kuwachagua huyu huyu. Unajua kuna wakati mwingine wanasema jamani jamani, sasa huyu Yesu sasa mbona anakosa? Hadi huyu, hadi huyu kabisa. Kwani asingemchukua fulani? Ni hivi, katika hali ambayo unahisi ya kwamba wewe huko tofauti, Yesu anakuhitaji kwa ajili umtumikie. Yaani kwa hali hiyo hiyo anahitaji wewe umtumikie, kwa sababu yeye ndiye anayebadilisha. Kwani tujasoma habari ya Sauli ambao akabadilishwa kutoka kwenye Sauli mpaka kuwa nani? Petro, kuwa Paulo. Sio Petro, Paulo. Tunaona kabisa Sauli aliyoyafanya ni ya kutisha. Wakati mwingine watu wanamuogopa, lakini saa ilipofika Yesu akamwambia, ninahitaji unitumikie. Ondoa malingo kwa Yesu. Yesu ana uwezo wa kukubadilisha. Fanya kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu. Yaani kile ambacho Mungu ameona kwamba leo katika mwaka huu ufanye, fanya. Usifanye kwa sababu nionekane kwamba na mimi nimefanya kazi. Fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Waimbaji wanaimba, nanga yako imesimamaje? Kwa hiyo jiulize na wewe, umesimamia wapi? Jambo lingine, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Shika sana ulicho nacho. Wakati Yuda amechaguliwa kwa mwanafunzi, alifikiria kwamba akifa hakuna mtu yeyote ambaye atachukua nafasi yake. Niwaambie, wakati ule Yesu anatembea, kuna watu ambao walikuwa wanamfuatilia, lakini hawakuchaguliwa kuwa wanafunzi. Ndipo wanakuja wakatokea hawa wakina Maria hawa, wanasema ni lini mtu ataaga dunia hapa niingie? Ni lini? Ndio maana wako bampa tu bampa, wanatembea na Yesu. Saa ilipofika wakaitwa. Saa ilipofika wakaitwa. Sasa jambo la msingi ni hili: umeshika nini? Hilo ndio swali, kwamba umeshika nini? Yaani hata wewe mwenyewe unajiuliza kwamba hivi hiki nilichokishika kinafaa kwa ajili ya kazi ya Mungu? Niulize swali. Hivi wakati Mungu anamuita Musa, anamwambia Musa, nenda ukawatoe watu wangu Misri. Wakati anamuita anamuuliza Musa, umeshika nini? Musa alimwambia nimeshika nini?
Fimbo.
Nina fimbo. Swali, je, kama Musa angemwambia Mungu, Musa, hey, umeshika nini? Nimeshika bangi. Ile bangi ingetumika kuwatoa wana wa Israeli? Tuulizane ndugu zangu, ile bangi ingewatoa wana wa Israeli?
Hapana.
Ni kwa sababu Mungu alihitaji kile ambacho Musa anacho kitumike kwa ajili ya kuwatoa watu wapi? Misri. Ndivyo ilivyo kwetu sisi leo, kwamba umeshikilia nini? Kama umeshikilia wizi, wizi Mungu atautumia. Kama umeshikilia uzinzi, uzinzi Mungu atautumia. Atautumia. Umeshika nini? Yuda wakati anaangalia wakina Mariamu Magdalena wanaenda kwa Yesu, wanaokolewa, wanasamehewa dhambi, lakini yeye hakutaka kuungama. Na wakati wamekaa katika meza Katika sikukuu ile ya Pasaka anamwambia yupo mmoja atanisaliti. Yote hiyo Yuda anaambiwa, lakini hakutaka kufanyaje? Kubadilika. Hakutaka kuachilia kile alichokishika. Alishika tamaa ya fedha. Wakati mwingine nikiwa nasoma Biblia nikiwa najiuliza, hivi Yuda alikuwa mjanja? Wakati mwingine tunasema alikuwa mjanja. Kwa sababu gani? Akajua kabisa huyu mfalme wa Wayahudi huyu. Sasa mimi cha msingi hapa, kwa sababu atakuwa mfalme, mimi ni heri nikae nishikilie nini? Mikoba. Kwa sababu najua akishatawazwa tu kuwa mfalme, mimi nitakuwa waziri wa fedha. Akacheza na nini? Na gemu. Lakini hakujua kwamba Mungu Yesu hakuja kwa ajili ya ufalme wa duniani hapa. Hakujua hilo. Kwa hiyo Yuda ameshikilia ile tamaa ya fedha. Ndilo kitu ambalo ninataka nikuulize mchana wa leo. Umeshika nini ambacho Mungu anahitaji kukitumia? Umeshika nini? Tuulizane, umeshika nini? Kama ungekuwa umeshika matendo mema, watu wengi wangeokolewa. Kama ungeishika ile injili ambayo ukawapeleka kwa watu wengine, watu wangeokolewa. Lakini swali linakuja, wewe umeshika nini? Jiulize. Jiulize, umeshika nini ambacho Mungu anaweza akakitumia? Umekishika kitu gani? Kila mmoja ana kitu ambacho amekishika katika maisha yake, ambacho hata Mungu akisema ninakihitaji kwa ajili ya kutumia, kwa sababu Mungu anatoa karama kwa watu. Akisema Bwana Shadrack, nataka nitumie kipawa chako kwa ajili ya kuwaleta watu wengine kwa Yesu. Anahitaji atumie waimbaji kwa ajili ya kuwaleta wengine kwa Yesu. Ni kwa sababu wanamtukuza Mungu. Sasa kama itakuwa ni kwamba tumeshika vile ambavyo havina manufaa kwa ajili ya wokovu, asubuhi ya leo nakupendekezea viachie. Achia. Acha kabisa. Yaani ninakupendekezea kwa jina la Yesu, achia. Yaani ni hivi, ninakupendekezea hivi, kama umeshika kitu ambacho unaona hakifai kwa ajili ya kazi ya Mungu, achia.
Amina.
Jambo la saba tunapomalizia, nasema ipo siku tusipokubali msaada wa Yesu tutafia katika maovu. Yaani ipo siku tusipokubali msaada wa Yesu tutafia katika dhambi. Ipo siku. Yaani si tuna Viswahili vinavyosema kwamba za mwizi si ni 40, si tunazijua hizo? Za mwizi si ni 40?
Ndiyo.
Sasa ninachokwambia ni hiki. 40 yako wewe sio 40 ya Mungu. Wewe unaweza kusema leo ni ya 38, lakini kumbe ndio 40 yako. Ninakwambia hivi, ipo siku usipokubali msaada wa Yesu utafia katika dhambi. Tena utafia katika dhambi ile ile. Yuda baada ya kuona ya kwamba yeye ni fedha ni nzuri, akaamua kuchukua fedha ya kumsaliti Yesu. Na cha ajabu ni hiki, wakati Yuda amechukua fedha, ameenda amenunua shamba. Baada ya kununua shamba, akaona sasa, mbona nimemsaliti mwana wa Mungu? Akasema hii haitamaniki. Akaenda kujinyonga. Na wanasema kwamba Yuda alikuwa ni mnene alafu mfupi. Yaani ni mnene alafu
Mfupi.
amejaa. Sasa wakati anajitundika juu ya mti na ule uzito aliokuwa nao, Kamba ikakatika, akaanguka chini, utumbo ukafanya nini?
Kasambaa.
Kwa hiyo ni kishindo kikubwa sana hicho. Yaani muda ulipofika, siku ilipofika, Yuda anafia kwenye shamba lile lile alilonunua fedha ya kumuuza Yesu. Lile lile shamba. Hapo ndipo alifia. Sasa mimi nataka nikulete kitu kimoja nikwambie ni hivi. Kama usipokubali kuacha kile ambacho umekishika, kuacha dhambi ile ambayo umeishika, hakika yake utafia katika dhambi hiyo hiyo. Yaani kuna watu watakufa wana message za michepuko kwenye nini? Kwenye simu. Anakwambia, subiria nakuja cha. Na mimi nakwambia utaondoka usipokubali msaada wa Yesu. Kubali msaada wa Yesu akubadilishe. Si tunajua au nyie mnasomaje ndugu zangu? Mshahara wa dhambi si ni mauti? Kwa wakati unategemea kwamba leo ngoja niende kwa mara ya mwisho, leo ngoja nifanye kwa mara ya mwisho, ninachokwambia ya kwamba hiyo ya mwisho yako wewe ndiyo 40 ya Mungu. Kwa hiyo sisi tukija tutakuimbia pana mahali pazuri, biashara imeisha. Yuda alifia kwenye dhambi, kwenye sehemu ambapo alipanunua, tena kwa fedha ya dhambi. Jambo la mwisho ambalo napenda tumalizie ni hili. Yesu akikazana kukuokoa, kazana kuokolewa. Neema bado ipo. Haleluya.
Amina.
Yesu anapokazana kukuita, anakuambia mwanangu, najua kabisa umepotea, lakini ninafahamu kabisa ya kwamba unahitaji kuokolewa. Yesu anakuita kwa sauti ya upole, anasema kumbuka mateso niliyopitia, tazama mateso ambayo mimi mwenyewe nimeyapitia, lakini ninahitaji nikuokoe. Nimepigwa kwa ajili yako, nimechapwa mijeledi kwa ajili yako, nimevaa taji ya miiba kwa ajili yako. Hiyo yote ni kwa sababu ninahitaji kukuokoa. Kubali kuokolewa na Yesu kupitia Roho Mtakatifu. Kila siku anazungumza nasi, anasema njoo mwanangu, japokuwa umetanga mbali, lakini bado ni mwanangu. Japokuwa umeniacha ukaiendea njia yako mwenyewe kama Yuda, lakini bado wewe ni mwanangu. Kabla bado mlango wa rehema hujafungwa, mimi ninakuhitaji. Fanya toba ya pekee. Yesu hakuja kuigiza. Yesu hakuja kuigiza. Alikuja kumtafuta aliyepotea. Hakuja kuigiza. Na wakati mwingine tunadanganywa ya kwamba Yesu wakati anasulubiwa msalabani alikuwa amefungwa nguo. Sikiza, sikiza nikwambie hiki. Yesu wakati anasulubiwa alikuwa uchi wa mnyama. Achana na picha zile za wazungu zinazokudanganya kwamba amefungwa nguo. Hebu fikiria kwamba Kristo ambaye anakufa yuko juu ya msalaba, tena uchi wa mnyama, anakutafuta wewe ambaye wakati mwingine unaona haina thamani. Anakubali kuchomwa mikuki mbavuni kwa sababu yako. Baada ya kupewa taji ya heshima kama mfalme, anapewa taji ya miiba. Yote hii ni kwa ajili yetu. Na leo anatuita asubuhi ya leo. Anasema, mwanangu, najua ni kweli kabisa, najua umeniacha. Ni kweli umeniacha. Na ninachotaka niwaambie ndugu zangu, ukimuuliza Lutu atakwambia uchungu aliokuwa nao wakati mke wake amebaki nyuma, Wakati wanaambiwa tokeni, huu mji unachomwa huu, Lutu ametangulia mbele, mabinti zake wawili wako hapa, yule mama yuko kati, yuko nyuma huku, anahakikisha familia tena inaenda, mzee anaongoza njia, watu wanasafiri. Lakini baadaye wale watoto wanamwambia mzee, baba, sikia, hatusikii nyayo za mama, hatuzisikii, hatusikii nyayo za mama akitembea, wakiwa wanamaanisha ya kwamba mama ameuacha mwendo, mama ameuacha mwendo. Swali tu kwamba hivi hata yule ambaye unaishi naye ndani, hivi una uhakika anasafiri na yeye? Tuulizane tu kibinadamu, anaenda? Wanaume wamepewa dhamana ya kuliongoza kanisa, wanaume wamepewa dhamana ya kuiongoza familia. Tuongoze familia kwa kumtafuta Yesu. Haleluya! Ongoza familia yako, wakaone ni kwamba Yesu anapatikana wapi. Ongoza familia yako. Asubuhi ya leo kila mmoja ana shauku, unasema ya kwamba Yesu, ni kweli nimeacha maagizo yako, ni kweli nimetanga mbali na uso wako, lakini kupitia maneno yako ambayo umenikumbusha leo, ninahitaji kufanya upya, ninahitaji kufanya matengenezo upya. Haijalishi kwamba nilikuwa nimekuacha kwa namna gani, haijalishi kwamba nilikuwa nimepotea kiasi gani, lakini leo ninahitaji kuanza upya. Kama tamanio lako, naomba tusimame. Kama unatamani kwamba Yesu, ni kweli nimepotea, nimepotea, lakini leo ninarudi kwako. Inaheshimisha kumtumikia Mungu, heshimisha sana kumtumikia Mungu. Tumtumikie Mungu tukiwa bado wazima. Mtumikie Mungu ukiwa bado uko hai. Usisubiri wakati ambao utafika hauna nguvu. Mtumikie Mungu ukiwa na nguvu. Duniani hapa tunapita, ndugu zangu, haina faida. Yote haya ambayo tunajisumbua nayo tutayaacha, lakini jambo la msingi, mfanye Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako. Mfanye Kristo aishi ndani yako. Niwaalike tusogee kwa ajili ya kupata ombi. Tembea kwa miguu yako, mwambie Yesu, ninakuja katika msalaba wako wa Kalvari. Ni kweli damu yako ndio inaweza kunisafisha, hakuna kingine chochote ambacho kitaweza kunisafisha. Na tunapokuwa tukijiandaa kwa ajili ya meza ya Bwana, kila mmoja akatafakari ni nini ambacho amekishika, ni kipi ambacho anatamani sana kukifanya katika maisha yako na katika maisha yangu, tuweze kujioji. Tunapoenda kukutana katika tarehe 30 ile ya mwezi wa tatu, katika Pasaka ile, twende tukiwa tuna tumaini la pekee. Nimwalike mzee wa kanisa, Mzee Ruben, kwa ajili ya kutupatia ombi. Tuweke wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Basi kwa unyenyekevu tupige magoti tupate kuomba. Baba, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Tunakushukuru kwa sababu umetuita kama tulivyo, ukifahamu ya kwamba kila mmoja ametanga mbali nawe, lakini kwa upendo wako usiokuwa na ukomo, upendo wako wa agape, bado unatupatia nafasi nyingine ili tuweze kufanya matengenezo. Tunakushukuru kwa ajili ya neno la mchana wa leo. Watoto wako tumesikia, Tumejifunza kupitia Roho wako Mtakatifu ambaye ni mkalimani. Tumelisikia neno lako likitusihi kuifanya kazi yako maadamu kungali mchana. Giza laja tusipoweza kuifanya kazi yako. Baba mwema, kila mmoja wetu akiwa na madhaifu ya kila namna, mchana wa leo tunakuja miguuni pako tukiomba utakaso. Zipo dhambi ambazo tumezing'ang'ania, nazo zimetung'ang'ania na zimekuwa sehemu ya maisha yetu. Tunakusihi ukubali kutusafisha kwa damu yako iliyomwagika pale Kalvari, ili sote tupate kupona. Mchana wa leo utoshe kila mmoja kumpatia tafakari itakayopatia badiliko la kiroho, ili mwisho wa nyakati Baba tupate kuokolewa. Mbariki mhubiri ambaye amewasilisha ujumbe huu, mwandae kikamilifu kwa ajili ya uzima milele. Watoto wako wadogo tukiwa magotini hapa, tunakusihi kila mmoja wetu kamkamilishe, kila mmoja wetu kambadilishe, ili mwisho wa nyakati kazi yako tukaitende kwa moyo. Asante kwa sababu utakuwa nasi hata mchana. Turudishe sote kwa idadi yetu, tukajifunze ukuu wako, na mwisho wa nyakati sote tukaokolewe. Tunaomba na kushukuru, maana tumeomba katika jina la Yesu, amen.